Kwa watu ambao huwa wananifuatilia vizuri wanafahamu maneno ambayo huwa nayaongea baadaye huwa yanakuja kuwa kweli. Mwanzoni kabisa wakati Zuchu anatoka kimuziki, nilishawahi kuja hapa nikamwambia kwamba huyu ni Diamond wa kike. Nilikuwa namuona Zuchu kama female version of Diamond Platnumz. Nilishawahi kuja hapa nikamwambia mara nyingi sana, kwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia vizuri wanafahamu hilo, na nadhani maneno yangu sasa yanaanza kuonekana. Zuchu right now hashikiki, hakamatiki. Ndiye msanii ambaye anatoa hit back to back. Ndo msanii wa kike ambaye anaongoza right now kwa kutoa hit song back to back. Nadhani hilo halina ubishi kabisa. Yeye kila ngoma ambayo anaigusa basi inaenda mjini. Alianza kwenye Sukari, kawa ngoma kubwa sana bara zima la Afrika. Kuna baadhi ya watu wakahisi pengine amebahatisha. Akaachia Manyumba Ndogo, akaachia sijui nini Mwambieni, akaachia na ngoma nyingine kadha wa kadha zikawa hit song. Right now this time around ameachia ngoma mbili, double release, na zote zimekuwa hit song. Can you imagine? Nazungumzia ngoma ya Jaro pamoja na Fire zinazopatikana kwenye ile project yake ya 442, na zote zimeenda mjini. Kila unakopita huko it's all about fire, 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 fire. So Zuchu jamani ana nyota yake. Unajua ukiwa unafanya kazi mahali waga kuna kitu kinaitwa hard work, unapambana unafanya kazi, lakini pia kuna kitu kinaitwa lucky. Kuna mtu waga ana bahati tu. Sema ndo hivyo tu, huwezi ukatabiri bahati itakuwa ya nani. Kwa hiyo it's better ufanye kazi kwa bidii, uwe hard worker. Kama bahati Mwenyezi Mungu atakupa iwe yako, basi itakuwa jambo la heri. Sasa Zuchu anafanya kazi kwa bidii, lakini pia naona ana bahati na hiki ambacho anakifanya. Good news ni kwamba Zuchu anaenda kuperform huko UK, ni mara yake ya kwanza, na nadhani sina kumbukumbu vizuri, lakini nadhani ndo atakuwa msanii wa kwanza wa kike kwenda kuperform kwenye venue ambayo inaingiza watu wengi zaidi huko nchini Uingereza. Haijawahi kutokea. NANDY hajawahi kuperform Uingereza kwenye show, labda kwenda kutembea sawa. Lakini pia wasanii wengine wengi sana kutokea hapa East Africa, Maua Sama hajawahi kwenda kuperform. Zuchu kwa mara ya kwanza anakwenda kuperform nchini Uingereza, sehemu moja panaitwa Northampton, venue inaitwa Escape Venue. Capacity yake nikijaribu kuangalia hapa inaingiza watu 500. Inaingiza watu 500. Watu 500 jamani, kwenye nchi za watu ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo Zuchu anaenda kuperform kwenye venue inayoingiza watu 500. Wasanii wengine wakubwa ambao unawaonaga kina Diamond kina nani wana perform kwenye venue inayoingiza watu 2000, watu 3000, kina Wizkid hao pia. Zile venue za ndani naongelea, zile indoor venue, sio venue za nje, zile indoor. Wizkid pia akienda Marekani, akienda wapi ana perform kwenye venue ambayo inaingiza watu sijui 3000, 5000, 1000 ngapi. Kwa hiyo venue inayoingiza watu 500 kwa mtu kama Zuchu ni watu wengi sana sana tena sana. Na akibahatika kuwajaza basi atakuwa ametisha sana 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 tena sana. Zuchu right now ni hitmaker wa ngoma kama Fire, lakini pia ni hitmaker wa ngoma ya Jaro. Kwa nje hiyo venue inaonekana hivi kama unavyoona, nimejaribu kuisaka. Kwa hiyo hivi ndio inaonekana kwa nje, na right now matangazo yamekwishaanza kuruka ya show hiyo ya Zuchu itakayofanyika tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Jamani, twende tukamsupport msanii wetu, ndo anakwenda kuwa msanii wa kwanza wa kike kuperform kwenye venue inayoingiza watu wengi zaidi huko nchini Uingereza. Kwa hiyo anatakiwa kupewa support jamani. Nchini Uingereza wa Nigeria ndio wako wengi sana kuliko watu kutoka nchi nyingine nyingine za hapa barani Afrika. Waafrika, wa Tanzania kidogo pale tuko kwa uchache. Jaribu kuangalia kwa mujibu wa sensa iliyofanyika mwaka 2011 nadhani ilikuwa inasema wa Nigeria wengi sana wako pale nchini Uingereza. Ndio maana hata show zao wanajaza wakiwa pale nchini Uingereza. Unaona wengi wanakimbilia kufanya show pale O2 Arena kwa sababu wa Nigeria ni wengi sana. Sisi tuko wachache. Jaribu kuangalia kwa mujibu wa community organizations, walidai kwamba Watanzania 100,000 tu ndo wako pale UK nzima. Yani UK nzima Watanzania 100,000. Nakumbuka UK inaundwa na Uingereza, inaundwa na Wales, inaundwa sijui na nini na Scotland. Kwa hiyo UK nzima Watanzania wako 100,000 tu na wako kila maeneo. Kwa hiyo utaweza kukuta pale Northampton wako hata buku hawafiki au hata 500 hawafiki, unaweza kukuta. Kwa hiyo kidogo inatuia ugumu.
Ndio maana ili ujaze kwenye show zako za uko nje, it's better mziki wako uhit Nigeria, ili wa Nigeria wakisikia msanii fulani anakuja basi wanakuwa wanakujua, nao pia wahudhurie kwenye show yako. Lakini mi na imani Zuchu anakwenda kujaza watu 500 ni wachache sana kwa msanii kama Zuchu, na imani anakwenda kuishangaza dunia kwa mara ya kwanza. Anakwenda kupiga show huko nchini Uingereza. Kama asipopiga show hapa katikati Zuchu, basi nadhani mashabiki wa mziki ambao watahudhuria pale Escape Venue huko Northampton nchini Uingereza tarehe 13 ya mwezi wa 8 ndo watakuwa watu wa kwanza kuisikia kwa mara ya kwanza ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Fire, performance I mean ya ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Fire pamoja na Jaro. Hapa ndo Zuchu anapompiga gepu NANDY. Yaani kuna namna NANDY anaanza kupigwa gepu taratibu kabisa. Asiposhtuka basi anaweza kujikuta Zuchu amemwacha mbali sana. It's better NANDY pia amke, aanze kukimbizana na huyu mtoto, maana kasi yake inaonekana kama sio ya kawaida hivi. Ameanza kwenda na international. NANDY muda huo hajawahi kupiga show hata Marekani, show yake nazungumzia hajawahi kufanya NANDY. Kujaribu kuangalia nchini Uingereza hajawahi kufanya NANDY show yake. Kujaribu kuangalia sijui wapi hajawahi kufanya NANDY. NANDY amekuwa hapa hapa East Africa, na hapa East Africa anapambana kweli kweli, sifa zake tumpe, lakini it's better amke sasa. Hiyo ndio sehemu ambayo Diamond Platnumz kuna namna alimpiga gepu Alikiba zamani. Alikiba alikuwa ameconcentrate na hapa hapa nyumbani, Diamond akaamka akamshirikisha Davido, akachapa akachapa akachapa, akawa msanii mkubwa barani Afrika. Na ona Zuchu pia anafuata nyayo hizo hizo. Na uzuri ni kwamba Zuchu alishawahi kukubali kabisa kwamba Diamond Platnumz ni role model wake. Alishawahi kukiri hilo kwamba Diamond Platnumz ni role model wake. Kwa hiyo anafuata zile nyayo zake. Na mimi mwanzoni kabisa wakati Zuchu anatoka niliwajuza nikawaambia kwamba kwa namna ninavyomuona huyu mtoto ni female version ya Diamond Platnumz. Nilikuwa nikimuona namna ambavyo anapromote ngoma zake, nyota yake, lakini pia uimbaji wake, juhudi zake, nilikuwa namuona kabisa ni Diamond mtupu. Na hilo limeanza kudhihirika au kuthibitika right now. Zuchu hakwepeki. Hata kama wewe ni hater wa Zuchu, unaweza kujikuta tu unasikiliza ngoma zake. Hasa wale wadada. Wadada wengi sana tunashuhudia wanashindwa kuvumilia na wanaanza kujisnap huku wakiimba ngoma ya Zuchu inakwenda kwa jina la Fire. Right now ndo habari ya mjini, na ngoma zake nyingine kadha wa kadha zimekuwa habari za mjini. Ngoma kama Sukari ilikuwa ikwepeki popote pale ambapo unaenda, hata kama wewe ni hater unakutana nayo. So it's better, ni ushauri wa bure kabisa kwa NANDY, inabidi aamke na afanye mziki, arudi kufanya mziki. Naona kwa kasi ambayo mtoto huyu yuko nayo anaweza kumpita mbali sana. Mahusiano sometimes yanarudisha nyuma. Olewa ukimaliza rudi kwenye mziki. Atamwacha Zuchu akiwa hana mshindani, maana wasanii wa kike ni wachache sana. Kidogo Maua Sama kuweza umoto ambao Zuchu yuko nao ni ngumu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.